Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea na Nguu za Jadi sura ya 5 kurasa 141. Wakiwa ndani ya gari waliwaona wasichana wadogo wakipitapita kwenye viambaza vya majumba yayo. Walivalia vinguo vifupi na vyepesi sana. Wengine walikuwa wakiwasindikiza watu waliokuwa na umri wa baba zao kwenye magari yao. Mashangingi makubwa makubwa yalikuwa katika maegesho. Mengine yaliwasili na mengine yalitoka. Alikaa huko kwa muda kisha akatoka akiwa amevaa nguo za kuogelea. Alijitupa kidimbwini akaanza kuogelea. Wanawake hao walitulia tuli ndani ya gari wakimtazama. Alipomaliza shughuli hiyo alikaa kitini akisoma gazeti. Waliosema mzoea tamu huhalalisha haramu hawakukosea. Gari la Mashauri liliwasili mahali hapo pamoja na lile la maafisa wa huduma za vijana. Sihaba hakujishughulisha kwenda kujua waliomo ni akina nani na wanataka nini. Alijua kitu walichokujia. Kwa hivyo akawaacha wajishughulishe na kilichowaleta. Mashauri na wale maafisa pia walisalia ndani wakiwasubiri maafisa wa polisi. Hawa waliwasili na kumtia Sihaba hofu. Alisimama ghafla akajitanda mtandio. Aliwaendea ili kutaka kujua kilichowaleta pale. Polisi hao hawakuzungumza na yeye. Hapa ndipo akina Magwasha na Mashauri walipotoka mbio na kumkabili. Sihaba alipowaona akina Magwasha alikunja uso. Alitupa chini gazeti alilokuwa akisoma. Akasonya na kuanza kuboboka ovyo. Wanawake mnaumbea naona nyie. Vidhambi wataria. Hata mwachi tupumzike mkashughulikie yenu. Nazia mlimwandama na kumfedhehesha, sasa mnadhani zamu ni yangu. Bure yenu hiyo. Akina Magwasha hawakuona haja ya kumjibu. Mfamaji hukamata hata nyoka.
Bibie, haya makazi ni yako? Aliuliza Mashauri. Kwa nini unauliza? Wewe siye Mashauri mwanaye Sangilo? Hufai kuwa mahali kama hapa, Sihaba alijibu kwa mbezo. Aha, unaanza kuwa jeuri. Wewe ndiwe unaiharibu watoto wa watu. Leo siku yako imefika, Mashauri alitamka na kuwaambia wale polisi na maafisa wafanye kazi yao. Wale polisi waliingia shughulini. Walimtia Sihaba pingu. Alilalamika na kuwatusi, lakini hawakutamka neno. Wengine waliingia katika majumba hayo wakiandamana na wale wanawake. Waliwasaka chumba baada ya kingine. Walitimbua starehe zao, taharuki ikatanda. Wazee wenye vitambi na vijana wa kiume walitoka huko mbio. Wakaingia kwenye magari yao na kuyoyomea walikotoka. Katika vyumba vingine, wasichana hao walidinda kutoka. Ikawa polisi kuwatoa kwa nguvu. Wote wakajumuika mbele ya kile kidimbwi na kupewa maagizo. Baadhi yao hawakufurahi, wakaanza kulalamika kwa vinywa vipana. Kwani mnatupeleka wapi? Mna pesa za kutununulia chakula, mavazi au hata vipodozi? Mmoja alisema. Nyie polisi ni wasakaji kama sisi. Mbona mnatuharibia kazi?
Mwingine alitamka. Hakuna aliyewasikiliza. Magwasha na Mbugulu walijaribu kuwatuliza. Waliwanasihi kutoka pahali pale. Waliokatalia humo ilibidi watolewe kwa nguvu na viboko juu. Kelele zao zilihanikiza. Majirani wakafika kuona kinachoendelea. Wengine walijua biashara iliyokuwa ikiendelea pale, lakini waliogopa kutoa habari kwani walimwogopa Sihaba sana. Hivyo wakamwacha kuendeleza hujuma yake. Gari aina ya minibus liliwasili. Wale wasichana wakatupwa ndani na vifurushi vyao wakiwa bado wanalalama. Majumba hayo yalitiwa makufuli na mabawabu waliokuwa hapo wakatimuliwa. Sihaba alitupwa korokoroni asubiri mashtaka ya kuwaajiri watoto wadogo kufanya biashara ya ukahaba. Wasichana hao walipelekwa kwenye afisi ya huduma kwa vijana. Huko walisajiliwa na kupelekwa makwao. Walipewa onyo kali wasionekane mahali pale. Wazazi wao pia wakaandamwa na maafisa hao ili kuchukuliwa hatua za kisheria. Baadhi ya watoto hao walikuwa wametoroka shule. Lakini yale yaliyomhuzunisha Magwasha zaidi ni kwamba wachache wao waliletwa pale na mama zao. Hawa walikubaliana na Sihaba wapewe kiasi cha pesa kutokana na kazi hiyo. Ulitima umewaingia kiasi cha kuwachuuza mabinti zao wachanga, Magwasha alitamka kwa mshangao. Wale waliotoroka shuleni ilhali wazazi wao walikuwa na uwezo walirudishwa makwao. Wazazi wakapewa maonyo na maagizo. Wale wasiokuwa na pahali pa kwenda waliwekwa kwenye makao ya watoto. Serikali ikahimizwa kuwasaidia ili warudi shuleni. Ajabu ni kwamba wakati haya yote yalipokuwa yakiendelea, Mtemi na Sagilu hawakushughulika. Walijua ni hatia kuwatumikisha watoto, lakini walijua pia kuna pahali ambapo Sihaba angeenda. Mashauri na Lonare waliingia katika majadiliano ya faragha baada ya kugundua kwamba Sihaba aliachiliwa siku hiyo hiyo aliyotiwa ndani. Kisha alitoweka ghafla. Hawakumwona kwa kipindi kirefu. Wakajua kuwa ile ni mbinu aliyotumia kila mara baada ya kufanya uhalifu. Lonare na Mashauri walitaka kukomesha vitimbi vyake. Waliamua Mashauri aende kumkabili baba yake kuhusu kadhia ya Sihaba. Amtishe kwamba atauanika uovu wake wote kwenye magazeti. Hapo umma ungemhukumu na kumfunga. Kamwe hangepata tena pahali pa kujisitiri. Mashauri alijua pahali ambapo angempata mzazi wake. Alifuuza hadi nyumbani kwake. Kwa bahati nzuri, akamkuta sebuleni akifuatilia matukio ya kampeni za uteuzi kwenye runinga. Mzee alipomwona alishtuka. Alisimama ghafla na kumkaribisha kwa furaha. Sikiliza mzee. Sikiliza mzee. Sikuja hapa kwa wema ndiposa unikunjulie mikono ili kunisahaulisha yaliyopita. Nimekuja kwa shari, Mashauri alitamka bila hata salamu. Haya, niambie, la shari ni lipi? Sagilu alitamka na kuketi. Huyu kicheche wako anayeitwa Sihaba asipokoma kuharibu watoto wa nchi hii, yatamtumbukia nyongo. Tukimkamata hatutamfikisha kituoni, tutamshughulikia sisi wenyewe.
Nawe habari zako zote chafu tutazianika magazetini. Nakupa onyo maana tunajua mnayofanya naye. Kijana, chunga kinywa chako. Nitakulaani, wewe ndiwe uliyelaaniwa na umma wote wa Matuu. Mashauri alisema kisha akachomoka kutoka pale mithili ya mshale. Alijua maneno yake yalimchoma mzee na bila shaka yangemfikirisha. Akajua pia kwamba amegonga ndipo. Mambo yakazidi kumtokea puani mzee Sagilu. Ama kwa hakika mzigo wa mwiba hauchukuliki. Siku ya uteuzi ilifika. Ikawa wananchi wengi kutoka katika vyama vyao kwenda kuwateua waliowarithisha. Matokeo ya uteuzi yalitangazwa. Wafuasi wa Mtemi Lesulia walishangilia alipoteuliwa bila kupingwa kuwania kiti cha Mtemi katika chama cha mamlaka. Nani angethubutu kupigana naye? Lonare aliweza kuwapiku washindani wake akaibuka mshindi pia. Yeye ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha ushirika katika kidumbwedumbwe cha uchaguzi wa Mtemi. Shangwe na nderemo zilisikika katika kambi hizo mbili hasimu. Katika uteuzi huo, Sagilu alishindwa na mpinzani wake katika chama cha mamlaka. Huyu alitia sahihi ya kumstaafisha kutoka katika safu ya siasa. Mzee huyo alisononeka zaidi aliposikia kwamba mwanasheria Mwamba aliteuliwa. Ndiye atakayegombea kiti cha Matango kupitia kwa chama cha ushirika. Sagilu nazaa ilimvaa. Mawazo yakamsonga kiasi cha kumtia kiwewe. Ati Mwamba ameshinda uteuzi? Waliozoea tumbaku tambuu wataiweza vipi? Acha asubiri kurambishwa sakafu na mteuliwa wetu, alimwambia mkewe. Mteuliwa gani? Yule aliyekushinda. Nilikuambia usiwapoke watu mali yao. Sasa umeona? Mkewe alitamka kwa hamaki. Sagilu, utatia uso wapi na kila lisemwalo mtaani linahusu uovu wako? Usinitie kiwewe zaidi mwanamke. Wewe na mwanao ndio mliosababisha izara hii. Ama hujui? Mkewe alimtazama akatoa kicheko. Lakini ndani ya kicheko hicho alihisi uchungu kutokana na yale ambayo yalimfika mumewe. Kilikuwa kicheko cha uchungu, kicheko kilichoashiria mwanzo na mwisho wa heba yao. Miezi minne iliyosalia kabla ya uchaguzi mkuu haikukosa vitimbi, hasa kwa wale waliopoteza viti vyao baada ya uteuzi. Siku moja alipokuwa akirejea nyumbani akiwa na Mbugulo, Mangwasha alimwona mtu kama Sagilu kwa mbali. Nyuma yake alifuatwa na umati mkubwa wa watoto wa shule. Wanawake hao waliwafuata kuona ni kitu gani kilikuwa kikiendelea. Walipofika walipigwa na butwaa. Tufike hapo, tutaendelea kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.